Katika sehemu ya kwanza tuliishia pale Neema alipokuwa amepoteza baba yake ghafla, huku moyo wake ukianza kujawa na maswali mengi kuliko majibu. Hofu ilianza kukua ndani yake, lakini bado hakujua ukweli uliokuwa umejificha nyuma ya maisha yake mapya. Baada ya mazishi ya baba yake, ukimya mzito ulitanda ndani ya moyo wa Neema. Hakuwa tena yule msichana aliyekuwa na matumaini makubwa ya maisha bora. Ndani yake kulikuwa na pengo, pengo la huzuni, lakini pia la mashaka. Alirudi nyumbani kwa mume wake, lakini safari hii hakujisikia kama anarudi nyumbani. Alijisikia kama mgeni ndani ya maisha yake mwenyewe. Nyumba ile kubwa aliyokuwa akiitamani hapo awali sasa ilionekana kama gereza. Siku zilizofuata hazikuwa za kawaida. Mama yake alianza kuugua kwa kasi ya ajabu. Ugonjwa haukuwa na jina. Kila aliyemwona alishindwa kuelewa ni nini hasa kilikuwa kinamtesa. Alilala kitandani siku nzima. Hakula, hakunywa. Macho yake yalikuwa yakizama ndani, kana kwamba kuna kitu kinamvuta kutoka ndani ya nafsi yake. Neema alihisi kuchanganyikiwa. Alimwambia Moses siku moja, nataka kumpeleka mama hospitali kubwa zaidi mjini. Moses alimwangalia kwa utulivu ule ule usio na hisia. Haina haja. Wakati wake umefika, alisema. Maneno hayo yalimchoma Neema moyoni. Unamaanisha nini? Aliuliza kwa hasira iliyochanganyika na hofu. Lakini Moses hakujibu. Alinyamaza, akageuka, akaondoka. Na hapo ndipo Neema alihisi kwa mara ya kwanza kwamba kuna kitu kibaya sana. Usiku uliofuata, usingizi haukumjia kwa amani. Alipolala, ndoto ilimjia kama upepo mkali. Alijikuta amesimama mahali pasipo na mwisho, ardhi nyeusi, anga jeusi, na ukimya mzito uliokatizwa na sauti za mbali za vilio. Ghafla baba yake alitokea mbele yake. Lakini hakuwa kama alivyokuwa zamani. Macho yake yalikuwa matupu. Sura yake ilikuwa imejaa huzuni isiyoelezeka. Neema, aliita kwa sauti nzito. Neema alijaribu kumkimbilia, lakini miguu yake ilikuwa mizito kama imefungwa. Kimbia, baba yake alisema. Kuna hatari. Kabla hajamaliza, kivuli kikamfunika na akapotea. Kisha mama yake akaonekana akiwa dhaifu sana. Usimwamini, alisema kwa shida. Ni nani? Neema aliuliza kwa hofu. Lakini kabla hajapata jibu, ndoto ilikatika. Neema aliamka kwa mshtuko, akihema kwa nguvu. Alimtazama Moses aliyekuwa amelala pembeni yake. Kwa mara ya kwanza hakumuona kama mlinzi wake. Alimuona kama mtu asiyejulikana. Siku mbili tu baadaye, habari mbaya zilimfikia. Mama yake alifariki. Hakuna aliyetoa maelezo ya kuridhisha. Madaktari waliongea kwa maneno ya jumla, mwili ulichoka, mfumo wa mwili kushindwa kufanya kazi. Lakini Neema hakuridhika. Ilikuwa haraka sana, isiyo ya kawaida. Alilia hadi sauti yake ikapotea. Lakini katikati ya huzuni yake kulikuwa na kitu kingine kinachoota polepole ambacho ni shaka. Katika mazishi yote, Moses alibaki mtulivu. Hakulia, hakuvunjika moyo. Alisimama kama mtu asiyehusika. Wakati watu wengine walikuwa wakifuta machozi, yeye alikuwa akitazama tu. Neema alimtazama kwa mbali. Ndani ya moyo wake alijiuliza, hii kwa nini haoneshi huzuni hata kidogo? Na jibu alilolipata lilikuwa kimya, lakini la kutisha. Dalili za mwisho. Baada ya mazishi, Neema aliamua kumtembelea dada yake mdogo. Alipofika alimkuta katika hali ya ajabu sana. Dada yake alikuwa amekaa kitandani, macho yake yakizunguka kama mtu anayemwona mtu asiyeonekana. Dada, Neema aliita kwa upole. Ghafla dada yake alimtazama kwa hofu kubwa. Akamshika mkono kwa nguvu isiyo ya kawaida. Usirudi kwake, alisema kwa sauti iliyotetemeka. Kwa nani? Neema aliuliza kwa mshangao. Lakini dada yake hakujibu. Alianza kupiga kelele ghafla, kana kwamba anaona kitu cha kutisha sana.
Watu walikimbia kuja kumshika. Neema alisimama pale, moyo wake ukidunda kwa kasi. Ghafla sauti nzito ilisikika nyuma yake. "Umefika mbali sana, Neema." Aligeuka polepole. Moses alikuwa amesimama pale. Lakini hakuwa yule Moses aliyemjua. Uso wake ulikuwa mgumu. Macho yake yalikuwa na giza la ajabu. "Hii ni nini?" Neema aliuliza kwa sauti iliyovunjika. Moses alisogea hatua moja mbele. "Hiki ni chanzo cha maisha yetu mazuri," alisema kwa utulivu wa kutisha. "Umeua familia yangu." Neema alipiga kelele. Moses hakujibu moja kwa moja. Alitabasamu tu kidogo. "Kila kitu kina bei." Maneno hayo yalikuwa kama kisu moyoni mwa Neema. Asubuhi iliyofuata habari zilifika. Dada yake Neema alikuwa amefariki. Sasa hakukuwa tena na mashaka. Hakukuwa tena na kisingizio. Ukweli ulikuwa wazi. Mwisho wa sehemu ya pili. Usiku huo Neema alikaa peke yake, macho yake yakitazama gizani. Hakulia. Hakupiga kelele. Alikuwa kimya. Lakini ndani yake kulikuwa na kitu kipya. Uamuzi. Sitakaa kimya tena. Aliinuka polepole. Kwa mara ya kwanza tangu aanze maisha haya alihisi nguvu ndani yake. Lakini hakujua bado vita aliyokuwa anaingia haikuwa ya kawaida. Na kwamba mwanaume aliyekuwa amelala ndani ya nyumba ile ile alikuwa si tu adui yake bali pia mtu hatari zaidi aliyewahi kukutana naye. Usisahau kusubscribe katika channel hii. Karibuni sana.